Ya, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa channel yangu ya Producer Daizo? Bana, tumekutana katika mwendelezo wa tutorial zetu ambazo zinatujenga sana katika mitandaoni. Bana, kama ni mgeni wa hii channel basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hapa channel yangu ya Daizo au Producer Daizo. Uweze kusubscribe. Baada ya kusubscribe, gusa alama kengele, utakuwa umetisha. Kwa nini nasema ugusa alama kengele? Kugusa alama kengele utakuwa unapata taarifa kila pindi ninapo upload video vingine au vipindi vingine ambavyo vinahusiana na mafundisho mbalimbali ya music production. Bana, sina la ziada. Naomba uweze kusikiliza kwanza. Leo bana tuna project ya Mario mwendelezo. Niliwahi kufundisha jinsi ya kumix vocal za Mario, kwa mfano hizi hapa solo.
Unogaga mazoea, nimekuzoea.
Lakini leo tupo hapa tunataka tumalizie somo letu, tufanye mix kwa backing vocal hizi hapa ambazo zinaitikia unanionea, hizi hapa.
Unanionea, unanionea, matukio mazito.
Bana, ndo hivyo. Bana, twende tukaone tangazo kwa ufupi, baadaye tunarudi tunaendelea. Okay, baada ya kuona tangazo najua kabisa unaweza kufanya kile kitu ambacho unakiona kwenye hila hapo tangazo. Bana, katika kumix backing vocal kuna aina nyingi sana ya kumix. Ngoja nizime kwanza hizi hapa ambazo zinaitikia kwa hapo.
Unanionea,
Nibaki na hizo. Kwanza nataka nikuibie siri moja. Ukitaka chorus au kitikio kiwe kitamu lazima utie autotune. Kama unazidi kuona hapo, lazima utie autotune kwanza ili upate usikivu wa chorus tamu. Unaona? Lakini kuna baadhi ya sauti ambazo zimekatwa frequency, yani low, zimekatwa low, baadaye ukaona kitu kama hichi hapa ili ziweze kusikika vizuri. Ni FabFilter Pro namba 2 tu hii hapa. Okay bana. Kuna baadhi za zingine hapa hazina FabFilter. Kwa mfano ya naweza nikaangalia huku ya hapa, hii hapa haina FabFilter. Ngoja tuisikilize. Ya FabFilter, kwa nini hawajaweka FabFilter? Kwa nini hawakukata low? Yenyewe ina nini? Hawajafanya hivyo, yenyewe ina nini? Ngoja tuone, tuchunguze kwanza hapa. Tuchunguze hapa. Lakini pia nitakutengenezea mwendelezo wa project ya Diamond yatapita upande wa hizo nani ya upande wa chorus. Itakuwa upande wa chorus kitu kama hicho hapo. Okay, ya upande wa chorus itakuja nifanye mwendelezo. Ngoja tuione sauti ambao haijawekewa FabFilter yenyewe inasikika vipi. Tunataka tujifunze ndugu yangu. Okay, ngoja ni mute beat kwanza hapa nisije nikala ma copyright mpaka nikajisahau. Ise uchawi sasa.
unanionea,
Unasikia inavyo pick. Ngoja tuone zipo ngapi ambazo kwa sababu zitakuwa zinafanana. Lazima hizo, kwa nini na tutafundishana. Okay, hapa. Kwa nini hizi hapa hazina FabFilter? Yaani FabFilter inakata ile nani? Inatusaidia kukata zile ule mungurumo au bass fulani hivi. Ona hizi hapa.
unanionea,
Kwa mambo tuweze kujifunza kitu. Kwa nini hazijawekewa nani FabFilter kukata hizi hapo nani? Ni kwa sababu aliimba mwimbaji unanionea. Unaona? Unanionea. Zingine unanionea. Unanionea. Hiyo sauti lazima iwe ina mungurumo au ina bezi sana. Unaona kuna frequency ambazo hazitajiki kwenye hiyo sauti, lazima tuziget. Unaona, ndio maana zikawekewa, zikaja zikawekewa hizi hapa, zikawekewa FabFilter kutoa zile ya, okay, zile get zile nani mungurumo.
Itakutoa zile.
Unaona hapa nikiwasha FabFilter yangu hapa, Then ngoja niachie moja tu hapa. Okay. Tunataka tujifunze ndugu yangu kwanza hapa ili tuwe ma professional. Unaona hapo?
Unanionea,
Nikizima, ona sasa.
unanionea,
Unaona hilo wingu? Yaani kuna wingu fulani la bass huko kwa chini, tunalisikia kabisa vizuri. Unaona hapo?
unanionea, unanionea,
Okay. Iwe najirudia hapa
unanionea,
ili tujifunze vizuri.
unanionea,
Okay, unaliona hilo wingu sasa ndugu yangu, unaliona? Sikiliza hilo wingu.
unanionea,
Hapa hatuenjoy kwa sababu zipo chini sana. Ngoja nizipandishe. Nizipandishe ili tuweze kuzielewa vizuri. Okay, nitaziweka hapa.
unanionea,
Hapo sawa. Ona kazi ya pop filter, kwa nini walikata hivi? Ona.
unanionea, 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 unanionea,
Unaona hapo? Nikizima pop filter, unaona kuna wingu. Unaona kuna wingu wa chini linapita, yani vocal haina mandhari mazuri, lakini tukiwasha pop filter, okay, sorry. Pop filter inakuwa hivi.
unanionea, unanionea,
Okay, nadhani kabisa hapo tumejifunza kitu ndugu zangu, tumejifunza kitu. Okay, twende. Sasa baada ya pale sasa tufanyeje? Tutatengeneza group kwa ajili ya kuzisendi hizi hapo, kwa ajili ya kuzisendi.
unanionea,
Tuzisendi zote tu mix kwa sababu tushazitia autotune zote. Naona. Ngoja tu nitengeneze group hapa afu baadaye tuone tunazitengenezaje mpaka zinakaa bomba. Nitatengeneza group okay, still okay, sawa. Lakini pia kuna sauti zingine ambazo zipo main, kwa mfano hii hapa.
unanionea,
Hiyo ni main vocal hiyo. Lakini ukija hizi hapa utakuja zipo left na right. Kwa tuseme moja ndio iliachwa main. Unaona kitu hicho. Kwa hiyo usije ukasumbuka sana sijui wanafanyeje mpaka zinasikika, hakuna uchawi pale. Bana, ngoja sasa tufanyeje, tuzisendi kwenye group ambayo sisi tumetengeneza, baadaye tuzimix tuone zinakaaje. Group namba 2 sawa. Na hii hapa group namba 2 nitasema okay. Okay, nitasendi. Okay, na hii hapa nitasendi namna hii hapa. Okay, twende tuone.
unanionea,
Okay, bana, nataka nikuonyeshe njia fupi sana ya kumix chorus backing vocals zikasikika vizuri. Kitu cha kwanza bana, tuta apply compressor. Naomba tutumie compressor. Compressor, ngoja. Ngoja nitumie compressor kwa sababu nataka nikuonyeshe kumix kwa njia nyepesi sana. Tutatumia hii hapa compressor, lakini kwenye compressor hii hapa tutakuja tuchukue preset ya vocal. Tuone.
unanionea, unanionea,
Naona kitu hichi ni kizima. Unapo?
unanionea, unanionea,
Okay, hiyo ni compressor ambayo sisi tumeapply.
unanionea,
Lakini kitu kingine ambacho tuta apply kwenye hizi hapa backing vocal zetu hizi hapa tutaweka hii hapa hapo, okay. Baada ya pale tutaweza kuja kuchukua, okay, tutachukua, tunaweza ku, okay, oh yeah. Ngoja tuchukue FabFilter hii hapa.
unanionea,
FabFilter mimi nataka tu ni kidogo tu, sio yani sio kivile. Tena nitachukua hivi. Okay.
unanionea, unanionea,
Okay.
Unanionea, unanionea,
Ehe, hapo.
unanionea,
Okay, hapa nishushe kidogo.
unanionea,
Okay. Baada ya pale sasa tutakuja tu apply kitu hiki hapa ambacho kinaifanya vocal yetu isibaki center sana. Lakini nitakuja nichukue preset ya master ni hapa. Sikiliza.
unanionea,
Nikimute inakuwa hivi.
unanionea,
Okay, nitasend hiyo inaishia hapa. Nikizima.
unanionea, unanionea,
Okay. Au unaweza ukaandika 1164 nayo nzuri, ona.
unanionea, unanionea, unanionea,
Kwanza ndio inachanua vizuri. Baada ya pale sasa tutakuja tu apply kitu hiki hapa. Nitakuja kwenye delay hapa, nitakuja nitachukua stereo delay, lakini nitakuja niweke 1 kwa 16, lakini pia hapa nitaweka 1 kwa 16 kwenye feedback in touch hapo, lakini kwenye mix hapo nitakuja niweke kitu kama 9, afu baadaye hapa nitaweka 9. Tusikilize kitu hicho.
unanionea, unanionea, unanionea,
Okay, feedback, kwenye feedback hapa nitaweka 40. Ya, nitaweka 40, lakini pia kwenye feedback hapa nitaweka 40, kitu 40 hapo.
unanionea, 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 unanionea,
Okay, nataka nikufundishe njia nyepesi sana. Alafu baadaye nitakuja ni apply nini? Nitakuja ni apply hii hapa. Ala CLA Vocal Stereo, kitu hiki hapa kinapatikana kwenye vibando ndugu yangu. Nitakuja ni apply hiki hapa, baadaye nitakisogeza hapa. Sasa nitafanyaje? Nitakuja ni send fax kwenye group langu hapa, hapa kwenye fax nitasend namna hii. Ya, nitasend namna hii hapa. Alafu baadaye hapa mimi nitasema nitajaza full. Alafu baadaye ni set, nitakapomaliza kuseti ndio utakuja nione kipimo ambacho kinahitajika pale. Twende uone kazi.
unanionea,
Tutafanyaje sasa? Tutaanza kumute, nitamute hapa bass, then pia hii hapa nitaimute kwa sasa hivi. Compressor ngoja ni mute hizi hapa pia, nianzane na compressor hapa.
unanionea, unanionea, unanionea,
Lakini pia nitawasha hii hapa.
unanionea,
Unaona kitu hicho?
unanionea,
Unaona kitu hicho?
unanionea,
Okay. Baada ya pale sasa kitakachofuatia hapo, pale nitakuja ni reverb yangu, nitakuja niwashe taa ya juu.
unanionea,
Alafu pia reverb yangu nitaiongeza hapo.
unanionea,
Then kwenye delay hapa nitawasha taa ya juu, baadaye nitaweka hapa.
unanionea,
Kwenye pitch nitawacha kwenye stereo hapo, baadaye tuone.
unanionea, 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 unanionea,
Okay, lakini pia hapo kwenye nani, hapo kwenye effects ambayo mimi nimeisend hapa, ya, nitakuja niongezee kitu kingine hapa, nitakuja niweke hii hapa ambayo inapatikana kwenye Cubase. Then nitakuja tu nichukue hii hapa preset ya master, nitakuja hapa namba 124.
Tukisikiliza hivi, okay, tuweze tukaiacha hivyo. Baadaye tutakuja hapa kwenye group letu hapa. Tukuja kwenye group letu hapa. Ya tutapunguza kiwango cha reverb yetu ambayo tumeiweka hapo.
Unanionea, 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 unanionea,
Tujaribu na beat kidogo japokuwa tunaogopa copyright.
Unanionea, unanionea,
Then tutapunguza huku.
Unanionea.
Okay bana, hivyo ndivyo inavyo mix, tunavyo mix au wanavyo mix backing vocal za Bongo Flava. Kuna njia nyingi sana zinazotumia kumix backing vocal ya Bongo Flava kulingana na nyimbo jinsi ilivyo. Unaona, hii hapa ni njia moja nzuri sana. Ona
Unanionea
hivyo, wala kuna jasho bana. Mimi sina la ziada, naomba tukutane katika kipindi kingine. Nikutakia siku njema bana. Kwa wale wanaopenda kujiunga kwenye group langu la Producer Daizo linapatikana WhatsApp, link iko pale kwenye description, nikuwekea, unaweza ukajoin ukaja huko, au kanicheck kwa namba yangu nikakuunga kwenye group la producer. Utapata mambo mengi, ushauri, yani waweza kutuma nyimbo tukasikiliza pale, tukatoa maoni juu ya wimbo wako umetengeneza vipi. Unaona kuna msaada mingi ya plug, yani mambo mengi sana, sample, mawazo, yani stories zipo nyingi sana kuhusu production. Kwa kweli ukiingia pale itakusaidia sana. Kwa mfano kama kompyuta yako imezingua pale au nini, yani mambo mengi sana. Lakini kwenye group bana, huruhusiwi kuweka link yoyote ile ya YouTube. Aidha kama ni mwalimu pia ni karibu sana, unaweza ukapata ruhusa kuwa unatuwekea linki zako ambazo unafundisha, aidha kupiga beat, aidha kumix vocal, ni kitu kama hicho hapo. Mimi bana, mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakie siku njema.